Hello and welcome to your favorite program, Juzi ya Kuogofya. Kipindi cha Juzi ya Kuogofya ni kipindi ambacho kinaletwa kwako kwa hisani ya MK Foundation. MK Foundation ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lina deal sana na mambo ya madawa ya kulevya na sana sana kile kitu tunafanya, tunajaribu kuwaelewa hawa wenzetu ambao wameathirika pakubwa, na mimi nikiwa mmoja wa watu ambao walikuwa wameathirika sana. I was once judged, watu walinichukua vibaya, na hivi sasa ndipoza mimi huingia sana kuenda kuangalia ndugu zetu ambao wanajajiwa vibaya, lakini sio kwa mapenzi yao. So karibu sana kwenye studio, na tumekuwa na series za kuleta ama tumekuwa tukileta wale watu ambao walikuwa wakitumia, walikuwa waraibu, lakini ikafika mahali wakawacha kutumia, na something came to us na tukaona ni vizuri. Kuna wale ndugu zetu ambao tuliwacha kule wakati si tulikuwa tunakunywa pombe, kuna wale my brothers, kuna wale brothers sisters, wale tuliwacha kule kwa gauge, na since sisi Mungu alitusaidia tukajijua na tukatoka, we cannot afford to forget them. Tuwezi tamani kuwasahau, na kwa sababu tulijua ni mitego, ndipoza sasa hivi hata kwa studio leo hii niko na a friend of mine, sitakuficha, tulinyonya pamoja, kamnyweso tulikunywa pamoja, tumeombana sigara, tumefanya mambo mengi sana na yeye, na because mi nilitoka, they still my friends, watu hao ni marafiki zangu, na the reason why we are bringing them here ndio to avoid kuwa judge. If we understand them, we'll be able now to bring them to that understanding hadi wawache. Sitaki kusema mengi. Kwenye studio niko na my friend Kang'eri. Karibu sana Kang'eri kwa studio zetu.
Asante sana. Asante sana.
Kang'eri, tumekuja hapa kwa sababu ningetaka watu wafahamu, lakini kabla ya kuendelea pale, natamani kwanza useme wewe ni nani, ulizaliwa wapi? Yes.
Kwa majina kamili naitwa Francis Njoroge Matheri. Nimezaliwa mtaa wa Njoro, pahali panaitwa Subuku. Nimesomea Subuku Primary hadi darasa la 5. Karudi kwanza kwa kuwa na nini? Kwa kuwa na clashes.
Clashes, okay.
Ya tukama mtaa hiyo, takuja mtaa wa Bahati.
Oh, ulitoka, mimi nilikuwa dhani ni Njoro, ungesema Jawadho.
Subuku pale, ya.
Subuku. Awali mtu wa Njoro, eh? Ulikuwa Njoro, eh?
Ya. Ya.
Then ukakuja Bahati.
Ya.
Bahati ulipokuja ukaendelea na masomo.
Nikaendelea na masomo shule ya Our Lady of Mercy hadi nikafika darasa la 8. Sikuweza kuendelea, kasi hapo.
Ukawachia class 8.
Ya.
Na kule, okay, after kumaliza class 8 uliendelea na maisha gani sasa?
Niliendelea na maisha ya kwaso, maneno ya kole, kwenda huko kwa kole nafanya vibarua vibarua. Na siku nimeanza kutumia nini mahali ya pombe. Hata sigara sikuwa navuta. Lakini baadaye vile sasa maisha yaliendelea, wakutana marafiki. Hapo ndio maisha ikaanza maneno ya pombe kulingana na marafiki wenye mnatembea nao. Hata maneno ya sigara.
Oh, we uliingilia pombe kwa sababu ya marafiki.
Ya, maneno ya marafiki tu. Ya.
Pombe ya kwanza unaweza kumbuka ulikunywa lini?
Sema ilikuwa mwaka wa 2000 and
Okay, unaweza kumbuka penye ulikunyia, yani mwenye alikupeleka mpaka ukakunywa, unakumbuka vizuri?
yeah.
Hebu tupe ka story ka pombe ya kwanza kurusha kwa mdomo yako.
Pombe ya kwanza kurusha kwa mdomo yangu ilikuwa chang'aa.
Aha.
Yeah. Na ilikuwa wakati chang'aa ilikuwa inauzwa, cup ilikuwa 30 bob, 20 bob. Sasa hata uko na 10 yako, ulikuwa na afford hata kunywa ya 10 ilikuwa.
Kang'eri, unajua hata mimi nilianza na chang'aa by the way.
Yeah, remember.
Hata mimi nilianza kukunywa. Na iko shida kwa sababu watu wenye wanaanza kukunywa chang'aa.
Nakumbuka.
Let me tell you, mtu mwenye ameanza kuanza na chang'aa, aki ajikutagi akikunywa bia.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Anajikuta tu kwa makali. So ikaanza hivyo.
Kaanza hivyo. Kaendelea na maisha, nikarudi tena nikaajiliwa pale nilikuwa nachezesha pool. Hapo na hapo pesa ikakuwa mingi. Hadi wakati nilikuwa naendaga Coco Savannah.
Ehe, enzi ya Kokorioko, Coco Savannah, ehe.
Yeah, Coco Savannah. Juu tu hela tumeanza kuingia.
Eh,
Kwa sasa nilikuwa naenda nakamata either nikabia huko, unajua hakuna maneno ya chang'aa ama pombe ya bei rahisi.
eh, eh, eh.
Huko nikabia. Naenda unakesha huko. Asubuhi nakuja. Juu pale nilisema nilikuwa na yani napata pesa mzuri.
Unapata pesa mzuri.
Yeah.
Labda niambie mtazamaji, Coco Savannah was a very famous club, night club.
Yeah.
Ilikuwa pale na ilikuwa sana sana hata watu wa shule walikuwa wanapenda sana Coco Savannah.
Coco Savannah.
So it is somewhere in Nakuru town. Ehe.
Sawa, wakati kazi ya pool ikaenda ikaisha, mwenyewe akafunga, mimi nikarudi maneno ya kole. Kaanza kwenda na maloli. Kaajiriwa tu kwenda na maloli, nilikuwa kama tani boy. Kafanya fanya kibarua. Sasa tu pesa tukiingia, unajua sasa nilikuwa nimeanza kutest pombe. Kakuwa sasa na hiyo mood ya kunini?
Kukunywa sasa.
Kukunywa sasa. Hapo sasa ndio maisha ikaanza kusukuma pombe, pombe. Tena maneno ya friends company imechangia hiyo hayo maisha sana.
So ukajikuta, kwa hivyo ulianza tu kama jokes.
Yeah.
Ilianza tu kimchezo.
Ilianza tu kimchezo.
Ukajikuta sasa umeanza kukua daily. Na nyumbani walikuwa wanasema nini?
Nyumbani walianza sasa kuona huyu kijana na ni mdogo ameanza maisha ya pombe. Na wakaanza kwanza wazazi wangu yani walikuwa wanaikemea sana. Tuseme sasa kama kwa nyumbani mimi ndiye tu kijana mwenye huwa anakunywa. Yeah.
Na ukaendelea hivyo hadi ukajikuta sasa pombe ni kila siku.
Nikajikuta sasa kwa pombe nimekuwa ni kama addict.
Hauwezi kaa bila.
Siwezi kaa bila. Juu sasa ukiona unaona ukienda nini kulala, yani unakuwa na nini ndoto mingi sana kama hujakunywa.
Mbaya mbaya.
Mbaya.
So kukunywa yako ikawa sasa lazima ugonge ndio upate usingizi.
Lazima ugonge ndio upate usingizi. Yeah.
Na Kang'eri, kwa hii maisha ya ulevi, so okay, kuanzia hapo haujawahi kuacha pombe tena?
Iko time yenye nilikuwa nimegonjeka sana sana. Na nikaenda nikalazwa hospitali, kwa hospitali nililala almost 2 weeks medi. Na hapo nikaambiwa sasa pombe ndio inakuwa nini? Nimekuwa addict wa pombe na niache pombe. Sema na iko madawa nilikuwa natumia nikaacha pombe. Kwa muda wa miezi kama 3 hivi nimeacha pombe kabisa na sigara. Lakini iko penye sasa tena zile dawa yenye ziliisha sasa tena nikaanza kurudisha mwili tena nikarudia pombe.
After umekaa miezi na hii sasa hii kurudia ya pili Kang'eri, kwa sababu hata mimi nilishawahi pitia hiyo.
Yeah. Yeah.
Unakumbuka ile time nilikuwa na tuberculosis.
Yeah.
Kuna time nilikaa 8 months, miezi 8.
Yeah.
Na kusema ukweli, after nipone kamwili kakarudi, nikarudia pombe.
Yeah.
We ni nini ilikukos kurudia tu?
Nikurudia tu tena, unajua sasa unajipata kwa ile nini company yenye ya mmeenda kazi, kama ni pahali sasa mnaenda kutafuta kama ni change, unajikuta tu mko hapo kwa club.
Company, okay.
Maybe sasa hata unamwambia acha nionje kadogo, ama nakwambia onja kadogo. Na ikakuwa sasa nimeanza tena pombe. Na hiyo kitu kwanza iliudhi wazazi wangu sana. Yeah.
So ukarudia tena.
Nikarudia tena pombe.
Ukakuwa mtu ule wa kila siku. Lazima.
Nikakuwa tena sasa nimeanza ile nini mtindo wa kunywa pombe. Yeah.
And mtazamaji, let me tell you something that watu wengi ambao utagundua, watu wengi ambao mimi ninaita hapa kwenye studio, these guys are either talented ama highly favored. Kang'eri, wewe makazi huwa unapata hata leo hii kazi watu wanakupenda
Kabisa. Yeah. Kabisa.
kwa sababu mi najua ukosagi tu vibarua.
Sikosa kibarua. Mi hata kutokea tu hivi hapa kwa hii mtaa yetu. Mi sana sana hata huwezi nikuta kama niko nini idle.
Idol.
Nasikia maybe nimeenda pahali ama mtu amekuja amenichukua tumeenda kazi pahali na naenda napata kitu yangu. Yeah.
Na Kang'eri, niseme kuna time ushakunywa pombe kabisa ukaona hapa sasa inakupeleka kwa baba, yaani umekunywa vibaya.
Kuna time kwanza nilikunywa pombe. Yaani ushafika pahali hata ukienda ukilala asubuhi hujakula na umekunywa pombe. Ukiamka asubuhi jasho. Unajua mtu wa pombe hata obvious kwa nyumba hawezi kosa maji. Sasa kunywa ile maji unakunywa ile maji na jasho sasa ndio inakutoka sana. Hata kuamka kwa kitanda unashindwa kuamka. Nafika kama ni saa 8, saa 6 ndio unaamka. Ndio unaweza kutoka kwa hiyo kitanda. Maybe hata nakumbuka iko time niliendaga kajipee nguvu kabisa nikaenda kwa shamba. Kulikuwa natumiwa huko. Sasa nilienda nikakata ile miwa. Ndio ni sasa nikakula. Unajua ile sukari ni kama sasa inarudisha ile pombe chini, unaanza kuwa na nguvu kiasi. Kwa time ilifika hivyo mpaka yani unasikia mwili hauna nguvu kabisa. Na kusweat, unasikia mwili imeisha nguvu kabisa. Yeah.
Kang'eri, kaa saizi tuseme kwa labda unaweza tuambia kwa mchana because hiyo ni Ahero.
Yeah.
Okay, na kuko na watu wengi wako kule.
Yeah.
Labda utuguzie, ingawaje nilikuwa nataka utuguzie in the next hour ama hiyo nini masaa hiyo ingine, utuguzie kuhusu wale watu wenye unataja ya kwamba mlianza kukunywa pombe nao, bado hata saizi wako
Yeah. Yeah. Wengi wao saizi tuseme ni favor ya Mungu, saizi mi niko, lakini wengi wao hawaiko, walipass.
walipass, wale wenye mlianza kukunywa nao pombe,
Tulikuwa tunakunywa nao na nikikuhesabia, by the way, hata ni juu ni favor ya Mungu, naweza kuhesabia watu kama wanne watano hivi, they have passed.
wale wenye mlianza kale kaskundi kako
Yeah. Wale wenye hata tulikuwa tunakunywa nao. Yeah.
na wote hawayuko, katimu kale kandani kale kako.
Wayuko. Katime kenye hata mlikuwa mnasema tumeenda kwa pombe, mnashikana nini kageng hivyo mnaenda kwa pombe. Wengi wao wamekufa.
So mtazamaji, that's how serious it is, kwa sababu Kang'eri, the guy you see here, and you will forgive me because I'm still doing it locally. This is why hata mimi nilikuwa ninakunywa pombe hizo area zenye akina Kang'eri. Kang'eri, I think wewe ulinikuta tayari nikikunywa, ulinikuta niko bado wewe ulinikuta nikiwa kule kwa vilabu.
Nilikuta wewe ukikunywa. Yeah. Yeah.
Na Kang'eri, nataka kuambia, ninajaribu kuonyesha watu ama kuambia watu it is a village, ni village yenye imelemewa sana na hii mambo, tuseme tu ukweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wewe umesema ni wanne, ale anaita ni wanne ni close friends, lakini sasa tukiongea kuhusu jumla, there was a time we were counting almost 20 something people wenye kwa ka village kamoja tu.
Yeah. Oh, kweli?
Tuongei kuhusu constituency, we are talking of a village.
Yeah.
Siku na siku tulihesabu na nyinyi wale wenye wameaga dunia, wale wenye wameenda.
Iko siku tumehesabu.
So Kang'eri, tukiendelea kama saizi bado wewe kuna hao kama wanne marafiki zako walienda na Kang'eri bado uko huko kwa gauge, unaweza sema tu ni kuignore ama Kang'eri ni hapo bado penye umefika mahali pombe imekulemea, kwa sababu watu wanne Kang'eri wameenda na bado unaigonga. Unaweza tuambia what's, labda uambie tu mtu ni nini mbaya.
Inakuwaga hivi. Ni vile yani unapata ukosa kitu yako, yani daily service. Unakuwa na zile pesa hela, yani ukosi kitu kwa mfuko.
Yes.
Yeah. Hiyo inakugeji kwa pombe sana. Juu unaona saa kama ukitokea hapa kibarua huwezi kosa hata, yani mwenye hata hajafanya kazi sana, yani huwezi kosa yako hata kama ni 500.
So kazi hapo Ahero iko na alafu pombe iko, na si ya pesa mingi,
Kazi iko. Pombe niko. Pombe kwa wingi.
na si ya pesa mingi.
Si ya pesa mingi.
Kwa hivyo pia tunaweza sema kupatikana kwa pombe na pesa kunachangia, kwa sababu ni ukweli kama pombe hakuna na pesa hakuna, mtu anaweza kaa bila kukunywa pombe.
Yeah, kunachangia. Yeah, huwezi jikuta kwa pombe.
Lakini saizi Kang'eri ukikaa kama haujakunywa pole, mi namuita Kang'eri but he mentioned another name.
Yeah,
That's the famous name ambayo anajulikana.
kweli.
Wakati Kang'eri haujakunywa, saizi ukienda kulala utapata hizo hallucination, utapata hiyo uoga saa ile hujagonga
Ni kama saa ziliendaga zikiisha. Lakini hata nikiingia kwa bed hivi, hata kama ni saa 2 niingie kwa nyumba hivi ama saa 3, usingizi labda nitaipata saa 7, saa 8.
Ya usiku.
Yeah.
So unaenda unagonga ndio hiyo usingizi ikuje.
Ndio, na wakati hujagonga bado, yani wakati hujagonga hiyo usingizi upati. Utaipata kitu sasa saa 8, saa 7.
Na kwa area hiyo kuna of course ulitengeneza marafiki wengi. Okay, kuna rumors, kuna mambo husemekana ya kwamba huko kuna watu hati wamefika mahali hawana kwao,
Wengi
mtu hana mahali kwa kulala
hana mahali pa kulala. Juu ameengage kwa hiyo pombe, maneno ya pombe. Na ni unakuta ni mtu mwenye anapata pesa, lakini kwa ile time sasa akitokea jioni anagonga pombe, hawezi pata hata pesa ya kulipa kwa nyumba. Na iko hata nyumba unaweza pata ya 300 hapa 200.
kwa mwezi
Yeah. Na unakuta huyo mtu sasa hawezi pata nini, hawezi gain hiyo pesa ya kuati alipe nyumba. Afadhali anagonga kitu, anaenda analala kwa kware, kwa mashimo.
Kwa mashimo. Na wako wengi, ni watu wengi
Yeah. Wako wengi sana.
wenye wanalala kwa shimo.
Yeah.
My viewer, I think, I hope you understand that ni village yenye imefika mahali na walianza mmoja mmoja,
Walianza mmoja mmoja.
haikuwa ati ni watu ati ni mmoja akaanza akavutia mwingine
Hata unakuta sasa wengi wao si watu wa kuishi hapa. Ni wale wa sasa wamekuja. Sasa unaona huyu mtu sasa anaona haezi rent nyumba na kokore, iko penye anaweza enda tengeneza kashimo hivi na analala hapo. Na asubuhi ana wengi.
Na ni watu wengi sasa, imekuwa community.
Yeah.
Hata kuna saa nilisikia tulikuwa tunafanya kitu fulani na I think tulikuwa mpaka naweka Ng'eri, iko siku tulikuwa tuna record kitu fulani na NTV, na nakumbuka tukirecord kukanyesha kidogo, tukaona watu wamekimbia na motorbike ati kwenda kuanua nguo.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli. Kokore.
I don't know whether you are getting, mtazamaji, ati mtu nyumba yake ni shimo, kukinyesha anachukua motorbike akimbia anue nguo zisikanyeshewe. By the way, mi husikia hadi watu wanabebwa na motorbike kupelekwa home,
Anapelekwa Kwale, anaenda kulala kwa shimo.
yaani anachukua nduthi aende.
Sasa iko wakati ya usiku usiku hivi, yani ukikaa kama uko hii mtaa, utaona wengi sana masaa hiyo ya saa 3, saa 4. Unashindwa huyu mtu anaenda kwa Kwale saa hizi ama anaenda wapi? Kumbe anaenda kulala.
So Kang'eri, tuko hapa na tunaendelea.
Yeah.
Nikuulize just a simple okay, kabla tujaingilia pale, wazazi kwanza, wazazi nyumbani, ama before niambie kuhusu wazazi, hebu tupee tukio moja ile yenye unaona hapa.
Yeah.
Ulishalala nje by the way?
Mara kadhaa.
Mara kadhaa unajikuta uko nje.
Yeah. Yeah.
Hebu tupee ya moja
Nakumbuka once time moja nilikuwa nikienda nyumbani, kulikuwa kumenyesha na nilikuwa nimevaa slippers. Sasa ile time nikienda home iko pale nilienda nikaslide hivi, slippers ikatoka. Nikaenda kuchukua slippers, nikaanguka chini. Nikajaribu kuamka hapo, nikashindwa. Ilibidi mpaka asubuhi ndio nitoke hapo.
kwa maji.
Wakati pombe ilikuwa tu pale kwa nyasi.
Oh,
Ilibidi asubuhi sasa ndio nitoke hapo, wakati pombe iliisha kwa kichwa, ndio nikaamuka, nikaenda nyumbani.
Na ukienda home sasa utakaa na bado usikio, bado utajikuta uko kambi, umefanya unaenda kufanya kazi
Yeah. Nilienda home nikalala. Ndio sasa unaona pombe baridi hata iko imeisha kwa kichwa. Yeah.
then pombe ikiisha unarudi.
Penye sasa penye itaenda ikatikie nisikie niko form. Kutoka na saa hizo saa zingine hauna kitu kwa mfuko. Labda maybe ulipolewa ama maybe hata ulienda kwa klabu yenye ulikuwa labda ulienda ulipolewa huko. Saa hata saa zingine hauna kitu kwa mfuko.
Kwa hivyo si mara moja umeenda nyumbani bila hata kujijua.
Yeah, si mara moja.
Kang'eri, unaweza lala nyumba moja na pesa?
Ni ngumu sana labda sasa.
Pesa, pesa, eh?
Maybe sasa nilikuwa nimekunywa, yani nisikie imefika pahali, yani na pesa iko kwa mfuko, lakini nikiamka asubuhi niguze mfuko.
The first thing, hata hutaki kufikiria kazi,
Niguze mfuko nisikie pesa iko, hata hakuna kitu, mtu anasema ni loko.
unaenda kuchomoa lock.
Unajikuta tena umelewa uko kwa hiyo club.
Na ni mapema, si ati ni asubuhi.
Yeah.
Unajua mtazamaji, when we talk of morning, hawamaanishi ya kwamba ati unaamka saa, ati unaamuka unajitayarisha.
As.
Hapana, anamaanisha hata kama ni 6 ama 5, amesikia iko pesa, na pombe imeishaisha kwa kichwa, mbio unarudi mbio.
Zi. Yeah. Kuchomoka. Yeah.
Na hiyo time mavilabu zimefunguliwa, kuna chums zenye ziko
Kuna chumu zenye zimefunguliwa.
hiyo masaa, na hauendi kujipata peke yako,
Yeah. Hai, huko unapata ni kama wamelala huko.
kumejaa watu.
Kumejaa.
And now Kang'eri, unaweza tuambia hii pombe yenye labda mna consume ama mnapata, wewe at least ushakunywa bia hizo enzi ukifanya kwa pool, hii pombe unaweza iangalia ni pombe genuine kweli?
Yeah.
Ukiangalia iko sawa?
Hata afadhali yenye tulikuwa tunasema chang'aa, hiyo ilikuwa at least, lakini si genuine.
Hii ni pombe tu, ni chemicals,
Hii ni pombe. Yeah. Yeah. They are chemicals.
na watu wanakunywa wakijua hivyo.
Wanakunywa tu.
Sasa hey, Kang'eri, kwa sababu uko kwa hiyo environment, uko pale, tuseme, wacha nikuulize, kwa sababu watu wengi wakiwa kama wewe unaishi nyumbani, kwanza wacha tu nikuulize hii swali hadharani utujibu.
Yeah. Yeah.
Ushajaribu kuoana hata siku moja?
Sijajaribu.
Hujaifikiria kuoana?
Sijajaribu.
Shida ni nini?
Sasa ni yule sasa unajipata kwa pombe, utafikiria maneno ya msichana saa ngapi?
Yaani pombe inakuzuia mpaka huna shughuli za wanawake.
Hiyo shughuli sasa inabidi unakata tu.
Wow. So Kang'eri, labda nikuulize tu kwa mfano, nyumbani akina madhe, dadi, brother zako, umeniambia wewe tu ndio unakunywaga pombe.
Ni kweli.
Huwa wanasema nini?
Kwanza ni kitu moja wanakuwa na wanachukia sana. Pombe huwa wanaichukia. Na huwa wananiambia, ai, hii pombe kwani ukiacha itafanya nini? Siku kuzaa ukikunywa pombe, sijakunyonyesha pombe. Na sasa hata kwetu, yani mwenye umefuatilia ni nani, yani kwa hiyo juu kwetu hakuna mwenye alikuwa ati ni nini. Alikuwa anakunywa hizo pombe unakunywa. Sasa lakini vile unaona mzazi anaudhika na hii maneno, lakini wewe unaenda tu unaondoka tu na yani hiyo kitu una assume
Unaweza sema mzazi, sister zako, brother zako wanakupenda?
kabisa. Yeah.
Kwa sababu kwa ile lineup ya wale unaweza sema we upendo imekuweka tu ukue tu sawa.
Wananipenda sana.
Ukiweza toka hapa mzazi utaweza kuta amekuwekea chakula.
Hata nikienda sometimes hata anaweza sikia nimeingia kwa nyumba, ananiambia ai, umekula ama unaona ananiletea chakula. Ananiambia labda unajua labda uko njaa wewe, juu sasa umekuja umelewa, labda hata hujakula. Yaani mzazi anajipea ile nini bidii ya yani kuangalia mtoto wake. Yeah.
So Kang'eri, si kitu tuseme hii si kawaida, si kitu ya kawaida.
Si kitu ya kawaida.
Kwa sababu Kang'eri umekaa, umeona wa marafiki zako wameenda, wamekufa ama wameaga dunia.
Yeah.
Mimi tulikuwa tunakunywa na wewe pombe na wengine wenye tumewacha kukunywa pombe na bado unajikuta uko kule.
Ni kweli. Yeah.
Si unaona sio kitu ya kawaida.
Si kitu ya kawaida.
So niulize labda tu nikuulize, kwa mfano
Yeah.
Ni nini unaona, wacha tuongee kuhusu hiyo community au wenye wanakunywaga pombe. Wewe unaona chanzo kubwa hasa ya kukunywa pombe, Yesu ulituambia ni kwa sababu iko na kazi iko na pesa inapatikana.
Yeah. Ni kweli.
Unaona wanaweza saidika aje? Labda kuna mtu anaweza tazama hapa afikirie labda kusaidia hao wote, wachana na yako kwanza, wakiwa wote kijumla.
Yeah. Yeah.
Unaona ni nini, usaidizi gani wanaweza pata hao wenye wanakunywa pombe?
Mimi sasa kitu yenye naweza sema, unaona ukipata yani mtu akiweza pata chance ya maybe atoke area hii aende pahali pengine, hiyo ni kitu moja inaweza fanya change sana. Juu sasa atakuwa hata kuwa na company na huko labda penye ameenda, hata akikuja hapa labda sasa hawezi kuwa na nini na hiyo matama ya pombe hizo. Juu atakuwa machange, yeah.
So kama we mwenyewe sasa vile unakaa hivi, Kang'eri, unatamaniki kuacha pombe?
Yeah, ni kitu huwa natamani sana.
Uone tu uko sawa tu kama wale watu wengine.
Ni kweli.
Na ni nini unaweza ona inaweza kusaidia kuacha pombe?
Labda sasa unaona kama nikitoka hapa hivi niende saa kama mtaa ingine hivi.
Okay.
Pahali sasa unajua huku utaenda upate huku hakuna company, na hata ukipata pesa zako huwezi kuwa ati huko juu hauna nini tegemeo nyingine, ati hakuna mtu wa karibu anaweza kusaidia, ama unaenda kwenu unalala. Yaani umechange kutoka hapo umeenda nini pahali pengine. Sasa hiyo inaweza make sasa mtu yani kama mimi kuacha pombe.
Alafu we ni kazi gani apart from ya kware?
Apart from ya kazi ya kole, mi huwa najua kudrive.
Kudrive.
Yeah. Unajua sasa nikiweza pata yani mtu ikuwe iko kibarua pahali ya kudrive na nikuwa na sina license.
License ndio hauna.
Sina license.
So ukapata license.
Yeah.
Alafu okay, Kang'eri, ushasikia kuhusu rehabilitation?
Yeah, nimesikia.
Na unachukuliaga aje mambo ya rehabilitation? Tuseme kwa mfano. Okay, wacha kabla hujajibu nikuambie rehabilitation ni mahali penye unaenda ukae, hakuna hiyo pombe na uko mahali unajua ni kama ugonjwa.
Yeah. Yeah.
Hii ni kama ugonjwa. So uko pale, hakuna hiyo pombe. Yaani ni mahali tu kwanza urelax, urudi. Unaona ile vitu yenye imepotea, hizo hallucination, kuogopa usiku, nini nini.
Yeah.
Yaani ni mahali tu pazuri, very comfortable, hakuna punishment, ni pombe tu umeondokea. Ukae bila hiyo pombe. Unaweza tamani mahali kama hapo?
Naweza tamani, lakini unajua kitu mzuri mimi nikisema rehabilitation labda niende tu kwa pahali kama yani venye nimesema niende job.
Eh.
Yani penye kama penye saa nimefungua na nimefungwa na hiyo job, niko nini, niko busy saa zote.
Mm.
Na hakuna hiyo time ya kwenda kwa pombe. Juu hapa unajua sasa ile job tunafanya, unaenda unarudi tu hapa, labda saa tuseme kama ni lori nikienda nayo.
Eh. Eh.
Labda nikienda kama nikupeleka mae tao hivi, unajua utaenda na urudi tu hapa.
Mm.
Na ukuwa labda hata una pesa kwa mfuko, unaweza hata mwambia rafiki yako, hebu nipatie choni hapo, nitakurejeshea.
Ehe. Eh.
Unaingia unagonga. Unajua time yenye sasa utapatiwa zile pesa zako, yeah, yeah.
Tamrudishia zake. So mtazamaji, okay, kitu ya kwanza nilitaka kutest na Kang'eri ni kwamba most people ama watu wengi hawajaelewa sana rehabilitation ni nini. Yes, Kang'eri, ni ukweli nitakuencourage, sio lazima tuende rehab ndio wache pombe.
Ni kweli.
Ingawaje pia rehab zinasaidia kwa sababu unaenda mahali hakuna hiyo pombe, hauna access ya hiyo pombe.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nitakwambia ni decision yako mwenyewe. Unaweza amua. Kang'eri, hata mimi niliwacha pombe nikiwa tu hiyo hiyo area. Si ati nilihama, lakini uamuzi kwa moyo wako.
Yeah. Yeah.
Ukiweza fanya uamuzi useme sasa hii imenichosha sana. Hebu nikuulize, wakati unaona watu wa rika yako wale mlisoma nao, saizi maisha yao imeendelea, saizi wako na familia, wewe huwa unasikia vipi?
Ni kweli. Utafeel, lakini sasa itabidi ufanye nini? Unafeel yani iko ile kitu unasikia kwa roho unasema, na ule tulikuwa tunasoma na yeye, ama huu ni rafiki yangu, ako na familia. Yani lazima uko na feeling, yani uko lazima ufeel hiyo kitu.
Labda ako na kazi mzuri.
Yeah.
Na pombe huu unaona inakuzuia kusave pesa.
Ai, hainisaidii kusave.
Inakuka, yani hauwezi save ukikunywa.
Huwezi save. Seme hata kama ni pombe sana, ni seme senye niko busy sana. Unakutaka Sunday sasa labda siendi job. Na niko na kama tudhao tuwili kwa nyumba. Siku hiyo unajua sitaenda kazi Sunday. Nitanyonya hiyo Sunday na labda hata Monday sitaenda job.
Kwa hivyo hii pesa yenye umesave bado tu utaikunywa tu.
Umesave. Umesave
Haujasave ununue kitu, umesave ukunywe.
ni ngumu sana ukisema ati una save ununue kitu. Labda sasa ikupate imiji tu wakati uko na pesa saa hizo, lakini ati unasema una save ati nini ununue kitu. Unajikuta unasema ah, acha niende nikunywe kanusu hapa. Unajipata sasa si kanusu, uko katika ulevi. Yeah.
Imekuzuia kukula pombe?
Mi haijanizuia kukula. Yaani kwanza ni huwa na kwanza hata nikikunywa pombe huwa nasikia niko na appetite ya kukula.
Kukula unakula vizuri.
Hata kama ni asubuhi, hata chakula ikuwe ni baridi. Hata kama ni chai. Iko time nilikaaga karibu miezi ngapi? Karibu miezi 4 kama sijakunywa chai. Lakini nikiwa sasa yani nimekunywa ile pombe asubuhi, nisikie yani nasikia kunywa ile chai. Inakuwa hata kama hiyo chai ni kama lock kwangu. Juu nikikunywa ile chai sasa na sweat.
Oh.
Hiyo pombe inakaa kama nini, nimetoa lock na chai.
Wah. Kang'eri, ushapatwa na mtete ama gadhitima?
Eh? Gadhitima haijai nishika.
Lakini mtete, mtete inakuaga,
Lakini mtete. Kwanza sasa yenye nimetei sana asubuhi nikuwe sasa labda sikumanga poa na sina saa hiyo lock. Saa hizo mtete inakuwa mingi.
mkono inatetemeka.
Yeah.
Wow, that is my brother Kang'eri ambaye anatupatia tu taswira tu ya vile mambo ya huwa. And kipindi hiki tunakileta na tunaleta some of these guys ndio so that we can avoid judging them. Wakati mwingine wanahitaji kupendwa, wanahitaji kuonyeshwa, because mimi nitakwambia ni mahali panafika Kang'eri ni kama ni shetani anakufunga hadi huwezi ona raha ingine. Hauwezi save pesa uende ukanunue kitu. Una save pesa ya kukunywa Sunday.
Nakunywa.
So if we pray for them, if we continue supporting these guys, iko siku, because Kang'eri sitakuficha. Shetani anachukuaga wale watu wazuri. Wewe ukiangaliwa kwenyu wote uko na favor kubwa sana, lakini bado amekunyanyasa.
Kweli.
So mimi ninajua mambo itakuwa and kupitia kwa mashirika mengine kama vile NACADA, mashirika ya serikali, nini, county governments, kuna pesa ambayo inaokotwa kwa liquor, ile ya liquor. How do you use the money? Hiyo pesa inatumika aje? Pesa, kwa sababu kuna pesa license za bar and all that, kuna a lot of money that is collected kama revenue, inatumika aje? Na wakati mnaitumia, I wish one day, na mkitaka hata tunaweza wapeleka mimi na we have done, tumeshafanya kitu na hawa hii team na wengine, tumewahi fanya mikutano yetu sisi tu tunaitana watu walevi peke yao, na hawa watu wako pia, hawa wako na right ya kutoa maoni fulani. Tunasema ya kwamba walevi si wale wa kugojewa wakati wa kupiga kura, hawawezi fanya uamuzi.
Yes.
Kang'eri, unajua hiyo maneno ya wakati wa kura, tunapeagwa chang'aa tunalala, tunapewa chang'aa tunaimba wimbo tu yenye hata tujui.
Kweli.
Sio ni kitu yenye ina happen.
Ni kitu ya happen.
Unamnyima haki yake ya kuchagua mtu ambaye anataka kwa sababu ya 500, 200, kuwanunulia pombe. Lakini if mashirika kama hayo kama vile NACADA, stop, na nitarudia hii kitu hadi wakati mutawacha. Tusifanye mikutano yetu kwa mahoteli, tusifanye mikutano yetu huko. Sasa kujeni mashinani, kuja mdeal, mkae chini na kina Kang'eri. Hao ni watu wawapee maoni yao. You can find them when they are sober. Kang'eri ako hapa, hata kama labda akitoka hapa ataenda kutoa lock zake, ama ukitoka hapa
Ai, mi sijazoea kunywa mchana.
lakini kuna time lazima utakagonga
Kuna time lakini venye sasa siyuko busy. Yaani nikuwa sina siyuko busy. Hiyo time najikuta kwa club.
kwa kilabu.
Yeah.
So there are people wenye wako pale, when they are not sober, you can gather them together, mkuje muwasikize, listen to them. Si kufanya hiyo mkutano huko sijui mna, you know, let's come and see. Mkutano mzuri inafanywa, ukitaka kujua watu ni wagonjwa, enda ufanyie mkutano kwa ward. Utaweza kudiscuss hao wagonjwa. Otherwise we are happy Kang'eri kufind time. Najua si rahisi kuja kutuambia shida ambayo unapitia hata sasa hivi, sio rahisi, na tuna imani ya kwamba if you are there, Kang'eri ako hapo, amesema akiweza taka, akiweza pata license na atoke hapa, it can be a way of helping such a guy. So ukiwa pale, if you feel unaweza saidia this team, come let's team up together and see how we can help these people. So thank you very much. Nikukumbusha ya kwamba kipindi cha Juzi ya Kuogofya kimeletwa kwako kwa hisani ya MK Foundation. MK Foundation ni shirika ambalo lina deal na hao watu ambao bado wanaathirika na pombe, na vile vile tuko na wale ambao wamekaa kwenye usafi, wamewacha pombe, na tuko nao as a team that we continue encouraging each other. Tunaendelea kutafuta Kang'eri na wengine wenye wanakuja na tunazidi kusaidiana, and I can assure you by doing that, wengi wameweza kuacha pombe. So hatuna la ziada ama siongezi la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Niseme asante sana na ni hadi wakati mwingine. We love you.